Ninaposema binadamu 10 ambao hawawezi kufanikiwa, unaweza ukadhani ninawahukumu baadhi ya wanadamu, lakini jambo ambalo unatakiwa kulijua na kuliweka akilini, vipo viashiria vya wazi ambavyo ukiviona kwa mwanadamu unaweza ukautambua uelekeo wa maisha yake. Kupitia viashiria mbalimbali ambavyo tunaweza tukaviona katika maisha ya watu, tunaweza tukajua watu hao ikiwa watafanikiwa ama hawatafanikiwa. Ndani ya video hii nitakwenda kukwambia binadamu 10 ambao hawawezi kufanikiwa katika maisha yao. Kama nawe ni moja kati ya watu wanaotamani kujifunza kuhusiana na jambo hili, basi video hii imetengenezwa mahususi kwa ajili yako ili uendelee kujifunza mambo mbalimbali kupitia video zetu. Jiunge nasi kwa kusubscribe katika chaneli hii ya Fafanuo Media. Hapo utakuwa wa kwanza kupata video zetu pindi tunapoziweka kwenye chaneli hii. Hautajutia MB zako, kwani mara zote tunajitahidi kuwa bora zaidi ya jana. Asante, enjoy. Wafuatao ni binadamu 10 ambao hawawezi kufanikiwa katika maisha. Namba 1, binadamu wasiokuwa na malengo. Sote tunajua wapo baadhi ya wanadamu ambao wanaishi lakini hawana malengo yoyote ambayo wanatamani kuyatimiza katika maisha yao. Kanuni mojawapo ya mafanikio ni malengo. Mwanadamu asipokuwa na malengo ambayo amejiwekea, hawezi kujua kiwango cha mafanikio ambacho anacho katika maisha yake. Hivyo unapoishi bila ndoto wala mpango wa maisha, wewe ni mwanadamu ambaye unaishi bila dira, ni rahisi kupotea njiani. Kama nawe ni miongoni mwa wanadamu ambao wanaishi bila kuwa na malengo waliojiwekea, hautafanikiwa mpaka pale utakapoamua kujiwekea malengo ambayo utaanza kupambana ili ukayatimize. Namba 2, binadamu wanaopenda kuahirisha mambo katika maisha yao. Katika dunia ambayo tunaishi mimi na wewe, kuna wanadamu wakipanga kufanya kitu fulani lazima wanakifanya. Hao ni miongoni mwa binadamu ambao lazima watafanikiwa katika maisha yao. Lakini kundi jingine la binadamu ni binadamu ambao wana mipango mingi ambayo huwa hawaitekelezi. Ni watu ambao wanapenda kusema nitafanya kesho, hata inapofika kesho wanasema nitafanya kesho. Hawa ni binadamu ambao wapo tayari kupitwa na fursa katika maisha kwa kisingizio cha muda. Mara nyingi ni watu ambao wanapenda kupanga vitu katika wakati ujao, lakini hata wakati huo unapofika wanakuwa hawapo tayari kutekeleza mipango ambayo wamejipangia. Ngoja nikwambie kitu, kama nawe ni moja kati ya wanadamu ambao wanapenda kuahirisha vitu, hautaweza kufanikiwa, kwa sababu hii ni tabia mojawapo ambayo imekuwa ikiwarudisha nyuma maelfu kwa maelfu ya wanadamu. Ili ufanikiwe, hakikisha unatekeleza mipango na malengo ambayo unajipangia, haijalishi ni magumu kiasi gani, na muda wa kutekeleza chochote ambacho unatamani kitimie kwenye maisha yako ni leo. Anza na ulichonacho kupata ambacho hauna. Namba 3, binadamu wanaopenda kulalamika bila kuchukua hatua. Katika dunia ambayo tunaishi mimi na wewe, wapo baadhi ya wanadamu ambao vitu mbalimbali vinapotokea katika maisha yao hawapendi kubeba majukumu katika vitu hivyo. Badala yake ni watu ambao wanapenda kulalamika kila wakati. Lakini jambo ambalo unatakiwa kulijua na kuliweka akilini, kulalamika hakuwezi kuleta suluhisho katika matatizo yako, wala kulalamika hakuwezi kubadilisha chochote katika maisha yako. Kama wewe ni miongoni mwa binadamu ambao wanatamani kufanikiwa, unapoona changamoto, tafuta njia namna gani ya kuitatua changamoto hiyo. Kama utaanza kuwalaumu watu wengine, utaishia kulalamika na kupoteza nguvu zako, lakini kamwe malalamishi yako hayawezi kubadilisha matokeo ya hicho unachokiona. Ninakushauri usikae ukaanza kuilalamikia serikali, wala usikae ukaanza kuwalalamikia viongozi, usikae ukaanza kuwalalamikia ndugu zako kuwa wao ni chanzo cha wewe kuwa na maisha magumu, kwa sababu malalamiko hayo hayatobadilisha chochote katika maisha yako. Chukua hatua madhubuti ambayo itakuvusha kutoka hatua moja na kukupeleka katika hatua nyingine. Namba 4, binadamu wasiopenda kujifunza kutoka kwa watu wengine. Asilimia kubwa ya vitu ambavyo tunavifanya katika maisha yetu vilishafanywa na watu wengine. Katika orodha ya watu ambao waliwahi kufanya vitu kama ambavyo mimi na wewe tunavifanya, wapo waliofanikiwa na wapo walioshindwa kufanikiwa.
Ni vema ukajifunza kwa waliofanikiwa, walifanyaje fanyaje wakafanikiwa, lakini pia jifunze kwa waliofeli, ni makosa gani ambayo waliyafanya yakapelekea wakashindwa kutimiza malengo yao. Utakapoweza kujifunza kwa watu hao, ni wazi utajua namna gani ya kujiepusha na makosa ambayo yatapelekea ushindwe kutimiza malengo yako. Kama utakuwa mwanadamu ambaye hautaki kujifunza kwa watu waliokutangulia, hautaki kushauriwa na watu wengine, hakuna chochote ambacho kitaongezeka kwenye maisha yako. Kila ambacho utakuwa unakifanya kitakuwa kinaendana na uwezo pamoja na upeo uliozaliwa nao. Kamwe hautaweza kufanya kitu ambacho kitaenda mbali kushinda upeo wako. Ili uweze kuwa miongoni mwa wanadamu wenye mafanikio makubwa, penda kujifunza kwa watu wengine ili upeo wako uongezeke, na asilimia kubwa ya vitu ambavyo utakuwa unavifanya vitakuwa vikubwa, vyenye maarifa mapya, na ni moja kati ya mambo ambayo yatakupelekea ufanikiwe katika maisha yako. Namba 5, binadamu wavivu. Kujituma katika kazi ni moja kati ya kanuni za mafanikio. Asilimia kubwa ya binadamu waliofanikiwa walijituma katika shughuli mbalimbali ambazo zimekuja kuleta matokeo chanya katika maisha yao. Kama mwanadamu atakuwa mvivu, hatoweza kufanikiwa kwa sababu hakuna chochote ambacho anaweza kukifanya katika maisha yake, kwani mtu mvivu hutumia muda mwingi kutazama video, hutumia muda mwingi kupumzika, hutumia muda mwingi kupiga soga na watu wengine. Hakuna vitu ambavyo anaweza kujituma na kuvifanikisha katika maisha yake, kwa sababu binadamu wengi wavivu wanapenda raha kuliko kazi. Hawawezi kufanikiwa kwa sababu ili waweze kufanikiwa lazima waachane na raha, wapende kazi, kwani hakuna mafanikio bila jasho. Namba 6, binadamu wasiokuwa na mwendelezo katika vitu ambavyo wanavianzisha katika maisha yao. Moja kati ya kanuni za mafanikio ni consistency, yani mwendelezo wa kile ambacho umekianzisha katika maisha yako. Wapo baadhi ya wanadamu ambao wanapenda kufanya vitu nusunusu kwenye maisha yao. Anaweza akaanzisha biashara, akakaa miezi mitatu, akadhani biashara haimlipi na kwenda kuanzisha kilimo. Kilimo nacho anapoona mvua imesumbua kidogo, anaachana nacho na kwenda kuwa mlanguzi wa mazao. Lakini katika biashara hiyo pia akikutana na changamoto kidogo, anaachana nayo na kwenda kuanzisha biashara nyingine. Endapo utakuwa miongoni mwa binadamu wenye tabia hizi, utajikuta unajituma sana, lakini hakuna matokeo yoyote ambayo utayaona katika maisha yako. Mara nyingi utakuwa ni mtu ambaye unabadilisha mwelekeo kila unapokutana na changamoto fulani. Jambo ambalo unatakiwa kulijua na kuliweka akilini, uvumilivu ni nguvu ya mafanikio katika maisha ya mwanadamu. Haijalishi unakumbana na changamoto kwa kiwango gani, hakikisha uvumilivu unakuwa nguzo yako, kwani hakuna mafanikio ambayo huja kiurahisi katika maisha ya mwanadamu, na hicho hicho ambacho unakifanya kinaweza kukuletea mafanikio. Na ndiyo maana wapo binadamu ambao wamefanikiwa walipofanya kitu kama ambacho wewe unadhani hakikuletei matokeo ambayo unayahitaji. Kipe muda zaidi. Namba 7, binadamu wenye wivu na chuki dhidi ya mafanikio ya watu wengine. Kuna baadhi ya watu wanapoona watu wengine wanafanikiwa kuliko wao, huanza kujenga chuki na wivu dhidi ya mafanikio ya binadamu hao. Hawa ni watu ambao huwa hawapo tayari kujifunza kutoka kwa watu waliofanikiwa, bali hujenga chuki dhidi ya watu hao. Jambo ambalo unatakiwa kulijua na kuliweka akilini, chuki na wivu ambao umeujenga dhidi ya watu wengine ni kama ukuta ambao unazuia wewe kujifunza kutoka kwao. Chochote ambacho utakuwa unakiona kwao kitakuwa kinakupa hasira na wivu, kwa sababu hautamani kuwaona wakiendelea, lakini Mwenyezi Mungu amewabariki wanazidi kuendelea. Utajikuta unatumia muda mwingi kupambana nao badala ya kutumia muda mwingi kuyabadilisha maisha yako. Jambo hilo litapelekea uendelee kuwa masikini katika maisha yako. Hivyo hakikisha kama nawe ni miongoni mwa wanadamu wanaotamani kufanikiwa kuliko wanadamu wengine, badala ya kuona wivu dhidi ya mafanikio ya watu wengine, hakikisha unajifunza ni mbinu gani ambazo wamezitumia kufanikiwa, na nguvu ambazo ungezitumia kuona wivu zitumie kuyabadili maisha yako, na kwa hakika utakuwa miongoni mwa binadamu ambao watafanikiwa katika maisha yao. Namba 8, binadamu wasiojiamini. Katika dunia ambayo tunaishi mimi na wewe, Binadamu wamegawanyika katika makundi mawili. Wapo binadamu wanaojiamini na wapo binadamu wasiojiamini. Mara nyingi binadamu wanaojiamini ni watu ambao wanaweza kuthubutu kufanya chochote katika maisha yao kwa sababu wanaamini chochote kilichowahi kufanywa na mwanadamu kikafanikiwa, na wao pia wanaweza kukifanya kikafanikiwa. Lakini asilimia kubwa ya binadamu wasiojiamini ni watu ambao wanahisi wao hawawezi kufanikisha chochote katika maisha yao kwa sababu uwezo wao ni mdogo. Vitu vingi ambavyo wanavifanya katika maisha yao ni lazima wanategemea uwepo wa watu wengine. Wanadhani wao hawataweza kufanikiwa, hudhani mafanikio yapo kwa ajili ya watu fulani katika hii dunia. Jambo ambalo unatakiwa kulijua na kuliweka akilini, mafanikio ya kweli huanza ndani yako. Lazima ujiamini kuwa nawe unaweza kufanikiwa kama watu wengine. Baada ya kuamini hivyo, ndipo utakapoweza kuchukua majukumu ambayo yatakupeleka katika safari yako ya mafanikio. Namba 9, binadamu wasiokuwa na nidhamu ya fedha. Moja kati ya kanuni za mafanikio ni nidhamu ya fedha. Kama utakuwa miongoni mwa wanadamu ambao hawana bajeti katika maisha yao, wala hawana mpangilio sahihi wa matumizi ya fedha katika maisha yao, nawe utakuwa miongoni mwa binadamu 10 ambao hawawezi kufanikiwa katika maisha yao. Ili uweze kufanikiwa, lazima uwe miongoni mwa binadamu ambao wanajua kipato chao kwa siku ni kiasi gani, kipato chao cha wiki ama cha mwezi ni kiasi gani. Kisha hakikisha matumizi yako yanakuwa madogo kuliko kipato chako. Ishi kulingana na kipato chako. Kisha jifunze kuwekeza katika biashara na fursa mbalimbali ambazo zinakuja katika maisha yako. Kwa sababu hiyo, lazima utakuwa miongoni mwa binadamu wenye mafanikio kuliko binadamu wengine. Namba 10, binadamu wanaokata tamaa haraka. Uvumilivu ni silaha mojawapo ya mafanikio, na mafanikio hayawezi kuja bila changamoto mbalimbali katika maisha yako. Lazima upitie changamoto mbalimbali maishani mwako, na utakapoweza kuzishinda changamoto hizo, ndipo mafanikio ambayo unayahitaji yatakapoanza kufunguka kwenye maisha yako. Hivyo, kama wewe ni moja kati ya watu wanaotamani kufanikiwa, hakikisha uvumilivu unakuwa nguzo katika maisha yako. Mimi kwa leo naomba niishie hapa. Ninahitimisha nikiamini kuna jambo kubwa ambalo umejifunza kupitia video hii. Nikutakie wakati mwema na nimalize kwa kusema nawapenda sana sana zaidi ya sana. Asante, bye.